Tulikuwa na sehemu ambayo tunazalisha mbegu za kasava, mbegu za mihogo, wameharibu kule, lakini pia tuna jaribio muhimu sana la alizeti, nalo limeharibika kwa kiasi. Sasa kumekuwa na matukio mengi ya hawa jamii ya wafugaji kuingiza mifugo yao katika eneo la kituo chetu, na kama mnavyoona hapa nyuma yetu kuna ng'ombe zaidi ya 200, wako 208. Tunasema serikali yetu kwenye upande wa kilimo imetenga fedha nyingi kwa ajili ya utafiti, kujenga miundombinu ya uzalishaji na utafiti, lakini na kwenye shughuli za uzalishaji wa mbegu. Kwa mfano mwaka huu tutapokea fedha nyingi sana. Sasa hili tatizo la hawa Wamasai mifugo kuingia katika eneo la taasisi imekuwa changamoto kubwa sana, athiri hata taswira ya taasisi yetu katika swala la utafiti, kwa sababu kama mmepewa jaribio ambalo mnashirikiana na nchi mbalimbali kutafiti, alafu katika nchi yetu ya Tanzania tunashindwa kupeleka majibu yanayotegemewa katika nchi ambazo zinafanya hayo majaribio, kutokana na hii kitu ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo sisi labda tuseme tu hii jamii ya Wamasai, eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli za utafiti lisiendelee kuguswa.
Na majaribio haya yanapoharibiwa, kwa mfano jaribio la alizeti, unaharibu takwimu ambazo zingetumika kitaifa hata kimataifa ili kuweka mipango ya maendeleo ya kuendeleza zao hilo na hatimaye kurudisha nyuma jitihada za serikali ambazo zinafanyika ili kuhakikisha kwamba zao la alizeti linachangia katika upatikanaji wa mafuta na kupunguza gharama kubwa ya fedha ambayo inatumika kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi.
Kilichotuuma zaidi ni kwamba waliteketeza pia na vizazi ambavyo vilitokana na hizo mbegu chotara. Kwa hiyo hatuna vizazi. Na bahati mbaya sana ile jaribio ni jaribio la kikanda ama la kimataifa, kwa sababu tunashirikiana na nchi 13. Kwa hiyo kuna baadhi ya takwimu walitegemea pia Tanzania tuwapatie. Hivi tunavyozungumza hiyo takwimu hazipo kwa sababu ya uvamizi wa mifugo katika jaribio hilo.
Wakanirushia rungu, naona kwamba hiki kimti kirungu chake kimekatika, lilinikosa kichwani. Mungu akanisaidia, lakini tukabahatika kubaki na ng'ombe kundi chache.